Wa Tumaini TV, tupo katika maonesho ya kimataifa ya Sabasaba. Ni maonesho ya 46 yakiwa yamebeba kauli mbiu isemayo Tanzania ni mahali salama pa uwekezaji. Nasi tumekuja kuwatembelea Pasi Leasing Company Limited. Wao ni wawezeshaji wa bidhaa za kilimo, zana za kilimo kwa wakulima. Kwa hiyo kama wewe ni mkulima ulikuwa una kiu ya kumiliki trekta lako mwenyewe, basi Pasi Leasing wako hapa kwa ajili ya kukuwezesha wewe kumiliki hicho kifaa chako na hatimaye kuzalisha kwa tija. Nipo na mwenyeji wangu hapa, karibu sana.
Asante sana.
Tunataka kujua sasa kwanza, tukishakufahamu kwa jina alafu utuambie yale ambayo yanapatikana Pasi Leasing.
Mimi kwa majina ninaitwa Power Lufunga, ni afisa wa mawasiliano kutoka PAS.
Ndio.
Yeah. PAS Leasing Company Limited ni kampuni iliyoanzishwa na taasisi ya PAS Trust. Kampuni hii imeanzishwa hapa nchini Tanzania tangu mwaka jana kwa lengo la kuondoa changamoto ya upatikanaji wa vifaa, mashine na mitambo ya kisasa kwenye sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi na mnyororo wake mzima wa thamani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kampuni hii inawezesha upatikanaji wa vifaa vyote, matrekta, vifaa vya kuvunia kama Kubota unavyoona hapa, vifaa vya umwagiliaji, vifaa vya ufugaji vya kama vile incubator, mashine za kutolesha vifaranga na mitambo mingine yote, vifaa vya uvuvi, vya kuchakata, vya kusafishia mpaka malori.
Ndio. Nimeona. Kwa maana ni kilimo na ufugaji kwa ujumla.
Kilimo, ufugaji na uvuvi na mpaka mazao ya misitu ikiwemo ni pamoja na ufugaji nyuki pia.
Uvuvi, ehe. Ndio.
Kwa hiyo kampuni hii inawezesha upatikanaji wa vifaa vyote hivyo katika mazingira rahisi sana. Pengine
Kama yapi? Maana mkulima ukishamtajia mazingira rahisi huko aliko kama ninamuona. He, Pasi Leasing nyie urahisi wenu uko wapi?
sisi ndo kampuni pekee nchini Tanzania tunaowezesha upatikanaji wa teknolojia ya kisasa kwenye sekta ya kilimo bila kuhitaji dhamana kutoka kwa mkulima.
Hiyo ni rahisi.
Hatuhitaji mtu aweke dhamana yoyote kwetu, na sisi tuna cover, yani tunaongeza fedha katika kiasi ambacho amepungukiwa.
Ni rahisi.
Mkulima anahitaji kununua kifaa hicho, tunamwekea pale fedha, anachukua kile kifaa, na kile kifaa tunamkabidhi moja kwa moja, anaondoka nacho, anaenda kufanyia kazi kwenye uwekezaji wake au kwenye shamba lake, kwenye ufugaji wake au kwenye uvuvi wake au kwenye biashara yake anayoifanya kwenye sekta ya kilimo.
Ndio. Uvuvi.
Na mwisho wa siku ataanza kurejesha kwetu kutokana na faida ambayo inazalishwa na zana ambazo tulimwezesha kwa muda wa miezi 36, yani miaka mitatu, anakuwa amemaliza.
Miaka mitatu.
Na akimaliza huo mkopo ambao tulimwezesha sisi, inakuwa ile mashine ni ya kwake moja kwa moja jumla. Kwa hiyo ni rahisi mno, nadhani hamna kampuni hivi nchini Tanzania.
Ni rahisi. Ni rahisi. Mtazamaji wa Tumaini TV, mwenye nacho huongezewa. Hivyo ndivyo wanavyofanya Pasi Leasing, kukuongezea kile ambacho umepungukiwa kufanikisha jambo lako, jambo lako la zana za uvuvi, jambo lako la zana za ufugaji wa kuku, nimeona kuna cages hapa, jambo lako la upatikanaji wa zana za kilimo, nimeona kuna matrekta hapa, kuna Kubota na mashine nyingine rahisi kuhakikisha kwamba shughuli yako ya kilimo, ufugaji, uvuvi inafanikiwa. Ehe, urahisi huo sasa kunakuwa na masharti rahisi pia, au ndo kama ulivyosema hakuna masharti? Au kunakuwa na maelewano?
Nikisema hakuna masharti, maana yake mtu anaweza kaja hatupo ofisini akazoa.
Ndio, tena hata ofisini mnachelewa, watakuja sasa hivi mwezi huu wa 7 kabla mjaondoka maonesho.
Hapana, masharti yapo. Unaona, eh? Nataka waje humu.
Ehe. Waje kwa wingi.
Yeah. Kwanza mtazamaji unanitazama hapa, karibu Sabasaba.
Ndio.
Pasi Leasing tumo ndani ya Sabasaba. Banda letu linapatikana mbele ya banda la Jakaya Kikwete. Yaani ukiingia ndani ya maonesho, nyoka moja kwa moja mpaka ukifika round about, mkono wako wa kulia utaona matrekta mengi. Ukifika basi hapo utakuta Pass Leasing kwa kushirikiana na Pass Trust tunatoa huduma hizi. Tunachokifanya sisi, masharti yetu tumeyaseti kuendana na mkulima wa nchi hii, kwa sababu target yetu sisi ni wakulima wa rika zote, wakubwa, wakati na wadogo.
Ndio. Na wadogo.
Hivyo masharti yetu sisi ni mjasiriamali kufungua akaunti ya benki, yani kuwa na akaunti ya benki, lakini ni mjasiriamali sawa, kuwa na uhitaji wa hiyo dhana. Sharti jingine nalo sharti, kuna watu hawahitaji.
Sharti la pili hilo. Hahitaji, ehe.
Tunatangaza fursa hii ili mkulima aje, mwenye uhitaji aje hapa. Baada ya kuhitaji, akifika hapa kwetu sisi, sharti la tatu, Awe angalau na asilimia 20 na kuendelea ya gharama ya fedha hii ya dhana hiyo anayohitaji.
Mwenye nacho huongezewa. Ndio.
Alafu hiyo ambayo hisi inayobaki sisi tunamjazia mapene hewa, anachukua hiyo dhana anaenda kuupiga mwingi.
Kwa wingi.
Mpaka sasa tumeshawezesha wakulima wengi sana hapa nchini kupitia huu uwezeshaji wetu.
Sawa.
Kwa hiyo hatuna masharti magumu magumu, bwana, hatuhitaji leseni sijui ya nyumba yake, sijui gari lake, havituhusu.
Ndio.
Wakulima wetu wengi hawana hayo. Kwa hiyo sisi tunadili na wakulima kwa kuhakikisha tunaondoa changamoto hiyo ya kukosa fedha au dhamana kuweza kuchukua hayo, kama ambavyo mfuko wa Pass Trust ambao walituanzisha wanavyofanya wenyewe.
Ndio.
Pass Trust inadhamini mikopo kwa kuondoa changamoto ya dhamana kwenye kukopa mikopo ya fedha, na Pass Leasing ambayo imeanzishwa na Pass Trust imekuja kukava hii changamoto ya vifaa. Pass Leasing yenyewe tunawezesha vifaa kwa kukava ile gharama ambayo mkulima hawezi kuimudu, sisi tunamwekea fedha pale. Sasa mkulima gani wa nchi hii anaweza kusema kwamba kuna shida kupata hivi vifaa?
Hakuna. Na tangu mmeanza uwezeshaji huu, mwitikio ukoje wa wakulima? Kama ambavyo tunajua kwamba uchumi wetu au sekta ya ajira inachagizwa na sekta mtambuka ya kilimo na ufugaji.
Kwa kweli, kwanza tukiri, tutafanya vyote lakini lazima tule.
Ndio.
Ukisema kilimo Tanzania, unazungumzia zaidi ya asilimia 65 mpaka 70 ya Watanzania.
Ndio.
Tangu tumeanzishwa, uhitaji ni mkubwa kuliko kawaida. Kwa kweli wakulima wana shida ya changamoto ya upatikanaji wa teknolojia ya kisasa. Na sisi mpaka sasa hivi tumeshahudumia Watanzania wengi nchi nzima, kwa sababu tuna ofisi katika nchi hii yote ambazo tupo katika maeneo mbalimbali kikanda. Tuna ofisi pale Morogoro ya kanda hii ya mashariki.
Ndio.
Tuna ofisi ya Arusha kanda ya kaskazini, tuna ofisi Mwanza kanda ya ziwa, tuna ofisi Tabora kanda ya magharibi, tuna ofisi Mbeya kanda ya nyanda za juu kusini, tuna ofisi Songea yani Ruvuma kwa maana ya kanda ya kusini, na tuna ofisi ya makao makuu jijini Dar es Salaam. Kupitia ofisi hizi, lakini pia tunapatikana mtandaoni kupitia Facebook, Instagram, Twitter.
Ndio.
Ukiandika Pass Leasing Company au Pass Trust unatupata.
Inakuja.
Ukishatupata sasa tunakuwezesha huduma hizo. Mpaka sasa kupitia hizo ofisi na huduma hizo za mtandaoni tumewezesha wakulima wengi kupata zana hizi. Mbeya tumehudumia sana, kanda ya kusini huko wapi, mpaka Katavi, Tabora, wapi kule Manyara huko wakulima tumehudumia vya kutosha, wavuvi ndani ya bahari yetu ya Hindi hapa na maziwa yetu yaliyo ndani ya hii nchi, wachakataji, wasafirishaji, tumewezesha vifaa na zana za kutosha. Tumekuja sasa hapa Sabasaba kutangaza huduma hii ya fursa hii, Watanzania wachangamkie fursa hii, wajitokeze kwa wingi, waje tuwahudumie, kwa sababu bila kufanya hivi tukaacha wakulima wetu wakaendelea kutiririka jasho kwenye tuta, mtu anashinda na matuta 20, hatuwezi kuikomboa hii nchi.
Sawa. Kabisa
Serikali yetu inasisitiza uchumi wa viwanda, Tanzania viwanda, uwekezaji, tunavutia wawekezaji, watakula nini? Mwisho wa siku lazima wale, lazima wakute mzunguko wa fedha ni mzuri, wafanye biashara hapa. Tunahitaji mkulima ajenge nchi hii, na sisi tumeanzishwa kwa ajili ya kufanya mkulima ajenge hii nchi.
Mtazamaji wa Tumaini TV, Pass Leasing wanafanya kazi na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba wanafanikisha azma ya kumfikia mkulima, mfugaji na mdau wa sekta ya uvuvi katika upatikanaji wa bidhaa bora kabisa, bidhaa za kilimo, ufugaji na uvuvi, kwa maana ya vitendea kazi, matrekta, kunakuwa na mashine mbalimbali, kubota, kunakuwa na vitu vingi vingi. Nipo na miongoni mwao wa watu ambao wanashirikiana na Pass Leasing. Habari yako? Tupo katika maonyesho ya Sabasaba na wewe ni miongoni mwa wadau ambao wanashirikiana kwa karibu kabisa na Pass Leasing kuhakikisha kwamba mnawawezesha wakulima kupata kile ambacho wanakihitaji kwa mustakabali wa kilimo chenye tija nchini.
Ndio, ni kweli.
Hebu tuambie ushirikiano wenu nyinyi na nyinyi kama Agricom pamoja na Pass.
Okay, asante sana. Kwa majina anaitwa Hatibu Kinyafu, nikiwa katika kitengo cha service. Ni kweli bwana, kwa kweli kulikuwa na changamoto kubwa sana kabla ya hawa watu wa Pasi kuingia ubia na Agricom, kwa sababu wateja wakulima walikuwa wanahitaji kukwamuka kutokana na changamoto ambazo wanazokutana nazo katika upande wa hususani zana za kisasa za kilimo, jinsi ya kuzipata. Kama tunazofahamu, zana za kisasa bei, gharama ni kubwa sana. Sasa utakuta wakulima pia wamegawanyika, kuna mkulima wa kati, wa chini na wa juu. Sasa vipi huyu mkulima wa kati na wa chini wanaweza na wao wakanufaika? Kwa hiyo tumeona ni jinsi gani kati ya mkulima wa chini, wa kati na wa juu wanaweza wakanufaika moja kwa moja na hizi Zana za kisasa za kulimia na pia vile vile kuna zana za kuvunia. Kwa hiyo tumeona kuwa kwamba sisi kama Agricom peke yetu hatuwezi kukizi kuwawezesha kuwauzia kwa keshi. Ndio sababu sasa tumeona ni vyema tutafute wabia wenzetu ambao wao wanadili moja kwa moja na mambo ya kifedha, kama watu wa PASS ni wadhamini wakuu wa wakulima, wanawawezesha sasa mkulima ili aweze kukopesheka.
Unamwambia nini sasa mkulima ambaye bado hajajua kwamba kuna ubia kati ya Pass Leasing pamoja na Agricom katika kumwezesha yeye kufikia malengo yake?
Kwa kweli katika sehemu hiyo mimi napenda kuwakaribisha wakulima wafike katika ofisi za Pass Leasing ili kwa ajili ya kupata elimu zaidi ya jinsi gani wanaweza wakakopesheka au wakadhaminika ili waweze kupata vifaa vya kisasa katika kuongeza tija ya mazao na pia vile vile kuongeza kipato kwa jumla kwa taifa.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mtazamaji, baada ya kuongea na miongoni mwa wadau ambao wanashirikiana kwa karibu kabisa na Pass Leasing kuhakikisha kwamba wanamfikia mkulima kwa kumwezesha zana bora za kilimo, sasa nimalizane na ndugu yangu Power kutamatisha kile ambacho tumekianza. Bwana Power.
Yeah.
Maana jina lina ujazo hatari.
Power. Lina ujazo kwa sababu linataka wakulima wakombolewe.
Sawa, ehe, haya sasa neno la mwisho la kuambia mkikosekana hapa, kuna mtu labda yuko mbali na Sabasaba na yuko katika kanda zake, urahisi wa kuwafikia ukoje?
Sisi tunapatikana Tanzania nzima.
Ndio.
Tuna ofisi zetu kama nilivyotaja pale awali.
Ndio.
Lakini pia tunaweza kupatikana kwenye website. Na fomu zetu zipo kwenye website.
Ndio.
Mtu akiandika www.passlease.co.tz anatupata.
Aha. Ndio.
Lakini pia tuna huduma kwa wateja. Tuna namba ya huduma kwa wateja. Kama ambavyo mnaweza mkapiga simu, wapigie Vodacom, wapigie nini, piga 100, na sisi tuna namba ambayo mteja anapiga simu bure.
Ndio.
Anapiga simu kwenda namba.
Ninaiona namba ya bure, naomba niitaje.
Yeah, naomba umtajie mkulima.
Kwenye namba ya bure nipo hapa kwa ajili ya kukutajia. Unaweza ukawapigia bure kabisa kupitia 0800750037. Mnapatikana kwa masaa 24 au muda wote.
Tunapatikana muda wote, apige hiyo simu. Na akipiga inamuelekeza kwa huduma za zana, bonyeza hii.
Chagua hivi.
Kwa huduma za fedha bonyeza hii.
Bonyeza. Ndio.
Kurudia mwongozo uliopita bonyeza hii. Kuongoza na kuongea na wataalamu wetu moja kwa moja bonyeza hii.
Aha.
Akibonyeza hiyo moja kwa moja ofisi kutoka makao makuu, anapokea simu, anaongea naye, anamaliza changamoto zake zote, na ikiwezekana anampa utaratibu wote na anapata zana. Kasi kwa kweli ni ya ajabu. Kwenye vifaa tuna kasi ya ajabu. Na kwa sababu vifaa vipo, fedha ipo, wanaokota dhamana tunadhamini, wanakopesheka.
Ndio.
Sasa mkulima unayenitazama hapa, una haja gani ya kuondoka umenuna mpaka unapata makunyanzi kwamba upate huduma za kilimo?
Ndio, kisa ya nini wewe?
Pasi ipo, Pass Trust, Pass Leasing ipo, mkulima upo na una uhitaji, wasambazaji wa vifaa wapo, KANU wapo na matrekta ya kutosha, hawe makesi.
Ndio.
New Holland matrekta yapo ya kutosha haya hapa. Makubota haya na vifaa mengine kutoka Agricom yapo ya kutosha, na vifaa yote haya na mengine yote ambayo sijawataja ambao tunashirikiana nao.
Ndio.
Na sisi tunawezesha wewe upate fedha. Mkulima, una haja gani tena ya kununa? Serikali inaendelea kufanya mazingira ya kuwezesha kilimo. Bajeti ya kilimo imekuwa, imeongezeka. Bado mkulima nani ana machozi? Kama huwezi kufika hapa, unaweza kutufikia kwa kupiga simu kwa namba ambayo tuliitaja, ambayo baadaye anaweza kairudia ndugu mtangazaji. Lakini pia tunatoa hizo huduma kupitia mitandaoni kama nilivyotaja kwenye Facebook tupo, Instagram, Twitter na kadhalika. Mimi nilikuwa nayo katika kuzungumzia haya naitwa Power Lufunga, ni afisa wa habari kutoka PASS, nikishirikiana na maafisa wenzangu kutoka kitengo cha mawasiliano na marketing, Philbert Felix Francis na Irene Silas, bila kumsahau Aika Msoma ambaye yeye ni mtaalamu wa upande wa uwezeshaji wa hivyo vifaa, tukishirikiana na wasambazaji wetu ambao tuko nao tunashirikiana humu. Asanteni, karibuni sana Sabasaba. Ukifika Sabasaba usikubali kuondoka hujakanyaga banda la Pass Leasing Company.
Na Pass Trust.
Ndivyo tunavyohitimisha namna hiyo kutoka katika banda la Pass. Tumekuwa na wakati mzuri sana tukielezea Pass Leasing na huduma ambazo wanatoa. Usikae ukajiinamia ukapata mawazo. Nambari za bure ni 0800750037. Utaifikia Pass Leasing na maswali yako yote yatajibiwa na utatuzi wa changamoto yako ya kuhusiana na maswala ya vifaa itakuwa imepata ufumbuzi kwa masharti nafuu kabisa. Hadi wakati mwingine, usiache kututazama.